Make my mind come. I like the way you shake your bum. 'Cause I got money so you call me handsome.
Okay, leo tupo katika kundi zima la Konde Gang, tunakutana na meneja mkongwe ama msanii nguli kwa sasa Harmonize. So Harmonize ana jipya, Harmonize ana jambo lake ambalo anasema hapo Ijumaa anaenda kuiachia. So Harmonize ameamua adokeze ama aachie kionjo cha nyimbo yake mpya ambayo Ijumaa ama kwa wazungu wanasema Friday ataenda kuitambulisha ama kuiachia. So Harmonize amesema bwana, watu wote katika mitandao ya kijamii wawe attention kuipokea ngoma hiyo. So of course ni ngoma ambayo kwangu mimi ni ngoma moja ya kali sana na ngoma moja ambayo nahisi itaenda kufanya mapinduzi katika game. Of course ni ngoma fulani ya kimataifa hivi, ina miondoko ya bang, au sio? So Harmonize katika video hiyo akionekana akiwa yeye pamoja na kasigala fulani hivi akiwa anakivuta kwa mbali huku akiwa anachezea piano yake, maneno matamu ya ngoma mpya ambayo yakiwa yanatiririka kwa mbali. So kitu kikubwa kutoka kwetu sisi mashabiki tunategemea kupata kitu kizuri. Ukiangalia katika kundi zima la WCB, diamondplatnumz akiwa ameachia ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Hoka, ambayo ngoma hiyo achia kionjo cha ngoma hiyo mpya ambayo ameachia katika mitandao ya kijamii. Tunaona kabisa mtandao wa Instagram akiwa watu wameipokea ngoma hiyo na kunyoosha mikono ya kuume, kila mmoja akiwa anazungumza yake juu ya ubora wa nyimbo yake hiyo, nyimbo mpya. So Harmonize ameendelesha ubishi wake ama ujeuri wake wa kuwa na kijiti ama tunatumia lugha nzuri tunasema sigara kubwa, akiwa anaonekana akiwa anapiga sigara kubwa huku akila ngoma mpya kwa mbali. So mashabiki hivi sasa wakiwa wanaendelea kupata ladha ya nyimbo mpya kutoka WCB, nyimbo ya Hoka, ambaye msanii huyo nguli ama rais wa Wasafi diamondplatnumz akiwa ameachia video ya Hoka ambayo mpaka hivi sasa inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Bwana, ukiangalia video ya Hoka, of course kwa sasa Mnyamwezi Harmonize anatakiwa ajipange katika swala zima la video, maana ukiangalia unyama ambao umetumika ama ubora wa kushuti video ile, of course ni gharama nyingi ama pesa mingi sana imetumika. So kwa upande wa mavazi katika video ya Hoka, ukiangalia mavazi ambayo yalitumika, ubunifu ni ubunifu wa hali ya juu. So mziki umechange, au sio? Harmonize anatakiwa ajipange kama hiyo video basi itatoka, lazima hakikishe amejipanga na video itakuja kumfunika Hoka. Hoka ambayo kwa sasa inafanya vizuri na moja ya mashairi ambayo vijana wanayapenda ambayo Diamond ameyatumia ni mashairi tata hivi, au sio? Mimi sikwambii mashairi gani, lakini unaweza kwenda kupita katika YouTube ya diamondplatnumz na kusikiliza ngoma hiyo. Pia jambo lingine ambalo limeonekana katika video hiyo ama nyimbo hiyo, lile vazi ambalo alitumia diamondplatnumz, wengi tunaliita shangazi kaja ama fuko fulani hivi la nailoni, lakini Mnyamwezi ameamua alidesign na kupata kitu kimoja kikali. So tunaona tofauti kwa sasa. Director Anskan amefanya kichupa kimoja, naweza nikasema kichupa cha heshima, au sio? Kichupa cha kumpeleka Mnyamwezi mjini. So kama ushindani ni mkali, basi timu nzima ya Konde Gang inatakiwa ilijue hili na ili bawabu ili jambo kwa situation kubwa sana. Kama wataachia video Ijumaa, basi wajipange na wahakikishe wamefanya kichupa kikali katika kuzima ile data ama mzunguko mzima wa nyimbo mpya ya diamondplatnumz ikienda kwa jina la Oka, au sio? Hii ilikuwa katika upande wa entertainment kwa leo, au sio? Dondosha comment yako hapo chini, mimi nitasanuka nayo ama kukuletea moja kwa moja katika video zinazofuata. Kama bado hujasubscribe na kukumbusha tu, unaweza kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapozifikia. Pia kama una maoni ama ushauri, unaweza kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, au sio? Unatutembelea kule then tunabonga, tunaongea mengi. Kama una taarifa, ushauri, una maoni, sisi tutaluka nayo moja kwa moja, maana bila wewe hakuna sisi tunachoweza kukifanya. Wewe kwetu ni heshima tosha.